Sasa leo tuko moja kwa moja kwa mtu wa karibu kabisa wa Cheed na Killy, wasanii ambao wametoka ndani ya King Music. Sasa brother, kuna vitu vingi sana ambavyo atavizungumzia kutokana na wasanii hao wawili. Watu wengi hawajui kuwa ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Killy na Cheed kutoka katika record label ya King Music Record. Sasa leo tunaye mtu wa karibu, brother ambaye ana vitu vingi na ni mtu wa karibu kabisa wa Cheed na Killy. Oh, inakuwaje man?
Kama kawa mzee baba.
Fresh, mambo vipi?
Fresh kabisa mzee.
Imekuwa ni wakati mwingine bwana, watu wameamua kutembelea kama hivyo kupiga story na wewe, hususan kwenye vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, hususan wanamuziki ambaye ni Killy na Cheed. Bro, wewe inasemekana ni mtu ambaye unawafahamu vizuri sana. Kwa upande wako, labda unaweza ukazungumzia kitu gani hapa ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa wanamuziki hawa wawili?
Kwanza naitwa Ed Vuitton. Yeah, natokea pale Sinza. Unajua vitu vimetokea, wengine wanaweza kuona uongo, wakaona kiki nini, lakini ni ukweli. Wakina Killy na mwenzake Chidinma wamechomoka pale. Alafu kitu kikubwa kabisa ujue management yao ilikuwa haiwapi vitu muhimu. Walikuwa wanazingua sana. Ndio maana wameamua kutoka. Ukiangalia mtu kama Killy anajua mziki, ni mtu mbaya sana. Chidinma anajua kabisa. Lakini angalia mtu anaishi kwa mtu, nyumba ndani anaweza kalala sebleni siku 7, siku 3. Vitu hivyo vinakuwa sio vizuri kwa msanii. Alafu ni brand, nyimbo anacheleweshwa kutoa. Unajisikiaje kama hapo? Ndio maana ameamua kuchomoka.
Lakini inapoonekana mwanamuziki kama Killy ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa toka hajaingia King Music, Killy. Lakini unamwangalia Cheed ni mwanamuziki ambaye amekuja kujulikana ndani ya King Music. Kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa wasanii hawa wawili? Kwa sababu baada ya kuingia ndani ya King Music ndio ameonekana kushine sana, kupata show za nje, wameenda, tumeona walienda Rwanda, walienda kufanya show mpaka Oman. Unaweza ukazungumziaje kwa sababu Alikiba aliwatengenezea mazingira ya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania?
Kiukweli wamesogea kihatua, lakini ukiangalia mtu kama Killy, Killy alikuwa ni msanii ashatoaga nyimbo kabla yupo King. Alikuwa msanii mzuri sana, nyimbo zake zinapokelewa vizuri sana. Chidinma ni mtu ambaye kaja pale ndo katambulika. Ukiangalia ukubwa wa Killy na Chidinma sasa hivi umekuwa sawa, lakini wasanii wazuri. Kitu ambacho naweza nikakizungumzia kwa Kiba au kwa lebo yake nzima, ni lebo ambayo haina muongozo mzuri. Ni lebo ambayo inaficha sana wasanii. Angalia sehemu kama WCB, Konde Gang, wamekuja msanii wao sasa hivi ameenda WCB kwa msanii anaitwa Zuchu ameenda bro, kafika, lakini wasanii wao hawapati show, nyimbo zao nikikwambia pale King msanii mmoja tu ndo kafikisha milioni, unaweza kuamini? Unaweza kuamini? Kwa hiyo bado kuna vitu vingi vinazingua. Mimi natamani yani nione Killy anaenda Konde Music, nione Chidinma anaenda sehemu nzuri, wasirudi pale bro, sio sehemu nzuri.
Labda wewe unahisi kwamba Konde Gang kumtambulisha Ibra TZ na WCB kumtambulisha Zuchu ndio kitu ambacho kiliwafanya kama kuwa boost mradi kutoka ndani ya King Music, kwa sababu waliona kama pale hawapati support ile ambayo kama wanazoipata label zingine kwa wasanii wao.
Huenda ikawa hivyo kwa sababu sijakaa nao kuongea nao, ni watu ambao toka wamekuwa kule kwa toka ndani sana, huwezi kuwapata. Mimi nahisi kabisa Killy ni msanii ambaye anaangalia jicho lingine. Kuona mtu kama Zuchu kasainiwa WCB kawa na mapokezi makubwa, EP kubwa, wamepata viewers wengi kwa muda mfupi. Mtu kama nani Ibra kasainiwa Konde Gang, japokuwa nasikia kuna tetesi kwamba Ibra nani Killy lazima aende Konde, kwa sababu kashaambia kuna vitu vikubwa vinafanyika na anaviona. Mimi naamini kabisa muziki unahitaji promotion kubwa bro.
Na maneno yameingia kwenye mitandao ya kijamii na mitaani ikisemekana kwamba mtangazaji wa CloudsMedia Group, hapa namzungumzia Diva Loveness, ni mtu ambaye amewashawishi hao wanamuziki wawili kutoka ndani ya King Music Records na kuwatengenezea mazingira ya kwenda Konde Gang. Wewe kwa upande wako unaweza ukaitazamaje hii? Wewe ni mtu wa karibu ambao unawafahamu Killy na Cheed. Unahisi hichi kitu kina ukweli wowote?
Hicho bwana, wenyewe wako kwenye sehemu wanaongea, wana maongezi yao. Japokuwa ukiangalia mtu kama Diva, Diva ni mtu ambaye anapenda kuongea sana. Ni mtu ambaye kweli alikuwa na mahusiano na Kiba. Yaani hivyo huwezi kukataa. Lakini kitu ambacho kipo, anamtoa msanii kutoka pale King, afu anataka kubaki na ushikaji na Kiba. Kwa kitu ambacho hakiwezekani. Kiba ndio maana anamkataa bro. Anampeleka Konde Gang.
Labda Kiba kumkataa ndo kitu ambacho kilimsababisha Diva kufanya vitu hivi ambavyo vinatokea sasa hivi.
Ndio Ndio kitu ambacho kimemfanya sana hicho, yani nafsi inamuuma.
Yeah. Unamzungumziaje Diva kwenye mambo haya, kama sababu tumeona miezi miwili iliyopita alianzisha varangati kidogo na Simba DiamondPlatnumz, na sasa hivi anaingia kwa upande wa Alikiba. Unamzungumziaje Diva kwa upande wa kama anaonesha kama kuwagombanisha sana sana wasanii wakubwa sana Tanzania? Sasa hivi tunamuona yuko kwa upande wa Harmonize, akimsupport sana Harmonize, na kuna kipindi tulimuona alimsupport sana Alikiba na kumnani sana Diamond, kumsema vibaya vibaya sana. Lakini sasa hivi amehamia upande mwingine. Wewe unamzungumziaje Diva kwenye mambo kama haya?
Da, ujue kwanza ukimzungumzia mtu kama yule unazidi kumpa tu trending bro. Yule ni mtangazaji, kipindi chake kilikuwa kinaenda zamani, sasa hivi akiendi. Kwa hiyo anajaribu kudokoa dokoa sehemu. Sehemu kama WCB lazima uiongelee bro ndio uende. Yule ni mtu ambaye anajazwa upepo. Kama sasa hivi nasikia amefukuzwa kazi. Siamini kama ni uongo, maana vitu vinavyosemekana. Anataka kuongea tu kila siku anaongea hichi na hichi, yani vitu ambavyo sio vya ukweli. Ukiangalia kamsupport Kiba muda mfupi kaachana naye. Kaja kwa Harmonize muda mfupi kala kama Mwijaku tu anaenda anarudi. Inakuja nakataa bro.
Kwa hiyo utakwambia Diva sasa hivi mchongo town hana. Sasa hivi anakuwa mtu wa maneno maneno, mbea mbea kama kina Mwijaku, wakina Aristotle, wakina Juma Lokole.
Kabisa hana mchongo bro.
Anapitia humo humo.
Nikikuuliza tu wewe mtangazaji, wewe yule demu unamfahamu kwa kitu gani?
Mimi namfahamu kama nani, kama presenter.
Kwa nini sasa anaongea udaku? Yule ni Juma Lokole. Hana kitu mzee mjini. Ndio maana.
Sasa kitu hichi ambacho kinazungumziwa ambavyo kina trend sasa hivi, Killy na Cheed kutoka ndani ya King Music, kwa upande wako unaona kabisa, je, Cheed na Killy wakiamua kujisimamia wenyewe, unahisi wata move another stage ama itakuwaje?
Da, kiukweli bwana, kujisimamia wenyewe muziki unahitaji lebo na promotion. Wale wakijisimamia wataenda, kwa sababu kile mimi Killy namjua kipindi hayupo kwenye lebo nzuri. Unajua anafanya ngoma kali lakini akwenda mbali. Mimi naamini yani wakitoka pale wasijisimamie wenyewe, waende sehemu nzuri. Bro, hamna lebo kubwa kama WCB sasa hivi. Hamna lebo kubwa nakwambia.
Kwa hiyo waende WCB.
Waende WCB kama
Wasiende Konde Gang.
Wataenda tu pale lakini watawala za uchwala. Wewe unaona Ibra viewers mpaka leo hajafikisha 500,000.
Ndio.
Zuchu ana milioni bro.
Na hichi kitu ambacho kina cha Cheed na Killy kutoka maneno maneno pia mengine anasema kuwa kuna vitu kama vinataka kama ulivyosema WCB, kuwa kama Cheed naye kuna mkono ambao unatazamiwa ndani ya WCB kwenda WCB. Hichi kitu wewe kwa upande wako unaweza ukazungumziaje?
Unajua watu wengi sana hawajajua kama kuna lebo, mtu anaweza kaa yupo kwenye lebo anaitazama lebo fulani. Anaipenda lakini hawezi kusema tu mimi nataka niende pale. Mimi nikikwambia ukweli, wasanii wa Alikiba, kila msanii akitoa nyimbo moja moja pale, hamna msanii anaweza kufikisha milioni bila kumshia Alikiba. Unaamini hilo? Lakini WCB kuna msanii anatoa nyimbo hajamshikisha mtu wa WCB anapata milioni kwa sababu ya wigo wa lebo. Ndio maana Killy na Cheed wameamua kutoka, watafute sehemu gani wanaweza wakafanya mziki mzuri. Wanafanya mziki mzuri, promotion ndogo.
Watu wanakuambia kama umemwona Lava Lava anaweza akapata show sehemu fulani akaenda kupiga show na akajaza watu wengi sana. Mbosso anaweza akatoka akaenda sehemu fulani mikoani akapiga show sana akapata watu wengi sana. Lakini watu wanakuambia huwezi kumchukua Kituga ama Cheed kumpeleka kwenye show ya mikoani akapata watu wengi kama ambao atawapata Mbosso katika show hizo. Wewe unahisi kuna ukweli wote kuwa wasanii hawa walikuwa hawana power kubwa sana ya kupata mashabiki wengi sana kwenye show zao kama wasanii ambao wanatoka WCB?
Ni kweli kwa sababu promotion ile lebo yani ina wigo sana hapa da. Ukiangalia mikoani sijai kuona wanafanya show sana. Kwanza show zao ni chache kwa sababu wamefichwa bro. Nikiamini nikwambia wamefichwa ni mtu ambaye anaishi na wasanii lakini hawapi freedom fulani, anawaficha sana. Msanii anakaa naye sebleni, asitoke asiende hivi. So unajua maisha yenyewe ndio nyumba hiyo hiyo moja. Kwa hiyo inatakiwa atengeneze kama akina Malomboso wanavyotengenezewa. Mtu kama Mbosso bro ana gari kali sasa hivi kanunua karibia si milioni 150. Umeona? Lakini Cheed wewe nani Killy ana gari pale unaamini? Mimi naamini hamna mwenye gari pale. Wanalala tu sebleni, hamna kitu.
Kwa upande wako unahisi kabisa hichi ni kitu sahihi kabisa kutoka ndani ya King Music?
Kabisa, yani kitu sahihi kwa muda huu sasa hivi. Game inataka watu kama wale, inawahitaji. Walikuwa wanasapotiwa na watu kwa sababu wanajua, lakini sehemu waliokuwepo sio sehemu nzuri. Ni sehemu ambayo inafanya msanii aendi. Kwa nini aendi? Ipo sehemu ambayo hamna promotion, promotion ndogo sana bro.
Na kuna watu wengine wanazungumzia kama kutoka kwao ndani ya King Music ni kwamba kama ni kitu kibaya sana, yani wamekosea sana kutoka King Music. Watu hawa wewe kwa upande wako unawatazamaje?
Au mimi bwana naangalia kwa jicho moja ambalo linaonekana ni kama wanawazumu, afu unaona vipi hawa? Wala umepatia kutoka pale. Yaani umepatia kinoma. Na nakwambia ukweli. Wanamsanii wao wanamtambulisha, lakini wakimtambulisha yule anatoka tena. Hey bro.
Bwana, mfuatiliaji wa Top Level Tz, ilikuwa ni interview fupi na brother ambaye anawafahamu vizuri Chidi na Killy ambao ni wasanii ambao wametoka ndani ya King Music Record Label. Hii ni Top Level Tz, nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Mimi ndo mwenyewe bwana, nimejipanga kila idara, kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV.